Gentlemen, katika usiku wa tuzo za TMA Tanzania Music Awards. This time around ni muda ambao tumemaliza tuzo, sasa watu wanatoka kwa ajili ya kwenda majumbani. Tuko na Madam Rita kwa utambulisho wake tu pale kwenye stage inatosha zaidi. Leo tuzungumzie tu kuhusiana na tuzo. Madam, kwanza asante kwa kupokea ombi letu la kupiga story na wewe na heshima yako na industry.
Asante. Asante sana.
Kwa kweli kuna kitu ambacho tunaweza tukasema kuna kitu kwenye industry kama bado unaidai industry kwa sababu unahusika kwenye kuwatoa vijana wengi zaidi na tunajivunia kwenye hilo swala.
Na industry hajawahi kunirecognize. Wewe umeona hapo nimepewa kitu.
Sio kweli, sio kweli. Hey, wamekupa heshima, umeenda kumtangaza msanii ambaye
Hiyo kwangu ni kitu kidogo sana. Kutoa tuzo? Mimi ni wa kupokea tuzo. Mimi kutoa tuzo kazi ya kawaida hiyo sana.
Okay.
Mimi ni wa kupokea tuzo. Au la, tena ya heshima kwa muda wa miaka mingapi hiyo?
Sahihi, sahihi. Sahihi kabisa.
Haya, twende.
Ambacho tunaamini pengine kuna siku itatokea tuone Madam Rita ana tuzo.
Sina hata wasiwasi.
Sahihi kabisa. Na tangu mwanzo wa tuzo mpaka mwisho wa tuzo, kitu gani ambacho umekiona tofauti hususan pale ambapo kuna watu ambao walikuwa wanazichukulia tuzo kawaida sana?
Tuzo zimeimprove. Zilikuwa zinaenda vizuri, lakini kutokana na watu wanaweza kusema labda mbona mtu mmoja kapata hivi kapata hivi, lakini mfumo uliopo wa tuzo wa watu yani kujinominate ni sidhani kama ni mfumo mzuri, kwa sababu wanaweza kujinominate watu, mtu yoyote anajinominate, anataka wengine, anajua kabisa kuna mtu yuko kwenye hiyo category ananizidi, lakini na mimi nionekane. Kwa hiyo watu kujinominate ni kitu ambacho hakijakaa sawa. Ndio hiyo kasoro tunayoiona. Inatakiwa sasa BASATA au TMA wanominate watu, na ndio maana unaona wasanii wengi wakubwa wana hesitate kutokea, kwa sababu unabidi uende kujinominate, sijui ujaze email, sijui ufanye nini, kwa sababu ukiwa unafanya mziki vizuri unabidi utambuliwe, like yani wakuone. Leo napigiwa simu mimi naambiwa, "Madam, you are nominated." Inafurahisha msanii, inafurahisha mtu ambaye anaenda kupokea hiyo tuzo. Ndo uzuri wa kuwa awarded. Kwa hiyo na msanii anatenga muda wa kushiriki, wa kuja kupokea tuzo yake, lakini ukae chini uandike email ujinominate, mimi najinominate category ya best music, usipopata inakuvunja moyo kwa sababu wewe umejinominate. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo kujinominate labda ibadilishwe, wawe wana nominate, kwa sababu kumjua msanii anayefanya vizuri sasa hivi na enzi za digital ni rahisi sana. Kuna digital platforms nyingi sana, unaona ameuza mziki kiasi gani, ameangaliwa kiasi gani. It's very simple.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Sasa hivi tuna ile tunasema kuna 50-50 wanaume na wanawake tuwe sawa. Unajisikiaje kuona wanawake wengi sana wamepata tuzo leo?
Unauliza swali wakati kuna Sarafina, nasikia uzuri. Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana, lakini issue ya gender, mwanamke au mwanaume wote wanabidi wafanye effort sawa kwenye mambo ya mziki. Kwa hiyo sidhani kama eti kwa sababu utakuwa ni mwanamke na haufanyi kazi vizuri sana, hauweke effort, unaweza kupendelewa. Mziki hauna gender. Yes, good music is good music, either ni ya mvulana au ni ya mwanamke.
Sahihi kabisa. Una jambo?
Wasanii wengi sana leo ambao tumeona wengi hawajajitokeza sana. Tulikuwa tunaona pale wengi wanaenda wawakilishi na wengine tunafahamu hapa hapa Tanzania. Kutokuitikia kwa wasanii kuja katika tuzo za leo, kuna image yoyote ama picha yoyote ambayo inaonyesha labda wasanii hawakuzitilia labda heshima ama kuzithamini kwa kama vile ambavyo ilitakiwa iwe?
Watakuja kuelewa baadaye na nafikiri wana test kuona itakuwaje, lakini ushauri wangu kwa watu wa BASATA ni kukazia hivyo hivyo, na wawakilishi waje wasije, ikibidi wawawekee kwenye posta, wawekee kwenye posta, kwa sababu baadaye itakuja kueleweka. Kila mtu anamuogopa mwenzie kind of thing. Na kama unajua tuzo zilikuwa hazipo kwa muda mrefu, kwa hiyo reputation ya tuzo inaanza kurudi taratibu. Kwa hiyo yes, sio kitu kizuri ukizingatia hawa ambao wa mwaka huu wamejinominate wao wenyewe, afu tena usitokee kupokea tuzo, ni kitu kama dharau, sio kitu kizuri. Mtu kama amesafiri sawa, lakini mtu kupokelewa tuzo na mtu ni kitu cha kawaida, na saa zingine peleka huko kwenye posta, as long as Wamejinominate, sielewi kwa nini hawajatokea. Kwa sababu sio kwamba wamenominatiwa na BASATA, wamejinominate wao wenyewe au mameneja wao. Yaani wameandika email, wamejaza category, wamejinominate, mimi nataka kuwa msanii bora wa kike, hivyo. Sio kwamba wamechaguliwa na BASATA. Kwa hiyo umejinominate afu usitokee kama upo, sio kitu kizuri, ni sio discipline nzuri. Ni dharau fulani.
Unasikiliza muziki huwa madam, unasikiliza muziki ya new generation?
Of course.
Ulikuwepo kwenye hii industry since kipindi ambacho muziki haujabadilika kama ambavyo umebadilika sasa hivi. Unaona kabisa Bongo Flava kuna hatua imepiga kwa hizi toni ambazo wanakuja nazo new generation.
Yes. Najua Bongo Flava huwezi kuidefine. Bongo Flava inatoa kutoka kwenye genres tofauti tofauti. Kwa hiyo kila genre inayotokea hapa na pale, Bongo Flava inachukua hapa, inachukua pale. Kwa hiyo Bongo Flava haina like definition kwamba hii ni beat ya Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava ni muziki ambao unatohoa kutoka kwenye miziki mingine mingineo, and I'm liking how they're doing it. Kwa hiyo yeah, it's good.
Unatuachaje leo madam?
Kuhusu nini?
Lolote ile kwa Tanzania.
Huyu alikuwa anatoa.
Unajua miokoto.
Asante.
Unajua mambo ya
Miokoto.
Asante.